Jambo lingine nataka niseme asanti sana kwenyu nyote. Mumekuwa msaada kwangu sana kutoka wakati ambao nilikuja social media nikiwa mgeni. Mlinishika mkono na kuniombea sana na kutembea pamoja na mimi. Na mimi hakika nyinyi huwa nawaita familia kwa sababu mulifanyika kuwa familia yangu. Mulinionyesha mapenzi na mkanionyesha upendo wa familia. Mkanifanya nijihisi mtu ambaye anapendwa, anaheshimiwa na ambaye ako na watu wanamjali. Mmejinyima sana kwa sababu yangu mkinishikilia na kunisaidia. Mumefunga kuniombea na kunililia kwa Mwenyezi Mungu anionee huruma na aniponye. I don't take it for granted. Anything that you did for me and every prayers that you prayed for me, I don't take it for granted. I'm always humbled before God, and every time huwa naomba Mwenyezi Mungu awakumbuke katika kila hali ya maisha yenyu. Na kama vile ambavyo muliishi kunishikilia na kutembea pamoja nanyi, nifanyika kama kondoo ya dhabihu kwa ajili yenyu. Mapito ambao nilipata kwenye jangwa, na kama kuna yeyote ambaye ako kwenye jangwa, kama vile ambavyo nimesema katika yale maandiko ya mwanzo, kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu alitumia Hagai malaika, Mwenyezi Mungu na akutumanie jioni hii. Na ninaomba sana kwa Mwenyezi Mungu jioni hii tunapojiandaa kwa sababu ya kuambia Mungu asante because of the much he has done for us. Mwenyezi Mungu na aonyeshe huruma zake, awatumie malaika ya kwamba haijalishi ni mauzito gani ambao uko nayo ama ambao unapitia. Haijalishi ni changamoto gani ama ni vita gani ama hata iwe ni maugonjwa. There's one thing I believe, and this is through experience. Kuna Mwenyezi Mungu ambaye huwa anatuitika. Kuna Mwenyezi Mungu ambaye huwa anajibu maombi yetu na kututimizia na kutuonyesha huruma zake kwa sababu yetu na kututimizia na kutuonyesha huruma zake kwa sababu kujinyima sana mkiniombea. Mwenyezi Mungu asiwahi sahau yote ambayo mmeishi kunifanyia, na yafanyike dhabihu nzuri na ya kuteketeza yenye kazi za mikono yenyu. Na Mwenyezi Mungu awatumanie kwa njia ambayo pia nyinyi itawashangaza, kwa sababu Mwenyezi Mungu anazo njia nyingi anazotumia wakati anakuja kutembelea watu wake na kuonyesha watu wake huruma zake na mapenzi yake, kuonyesha watu wake ya kwamba yeye ni Mungu wao ambaye hashindwi na ambaye hawezi kuwaachilia kwenye jangwa. Every predicament that I went through, Mwenyezi Mungu asiwahi kubali mmoja wenyu apitie. Every pain and agony I went through, Mwenyezi Mungu asiwahi kubalia hata mmoja wenyu apitie yale. The calamity that I've gone through for 7 years, Mwenyezi Mungu asiwahi kubalia hata mmoja wenyu apitie mapito kama yale, nyinyi na watoto wenyu. That is my prayer to God. Na kama vile ilivyofanyika kwenye jangwa la Beersheba, ya kwamba kulikuwa kumekauka pale na hakukuwa na tarajio ama tumaini yoyote ya kwamba kunaweza patikana kisima cha maji. Haijalishi ni namna gani maisha yako jioni hii, haijalishi ni hali gani ambayo unapitia, haijalishi kama kunaonekana kana kwamba kuna tumaini, haijalishi kama katika hali ama katika mtazamo wako unaona hakuna tumaini na hakuna uwezekano ya kwamba utaweza kusaidika ama utaweza kupona ikiwa ni ugonjwa, ama utaweza kupata ikiwa ni jambo ama kitu unahitaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Haijalishi. Inajalisha ya kwamba Mwenyezi Mungu anayo nguvu ya kutumana kwako kwa njia ambayo pia wewe itakushangaza. That is my prayer to all of you this evening. I am very much humbled because of the way you have worked with me for 7 years of calamity. And my prayer to God ni ya kwamba asiwahi sahau yale yote ambayo mlinifanyia. Biblia inasema nayo yale ambayo Mordekai alifanya yakanakiliwa katika kitabu cha Kumbukumbu. Na wakati ulifika wa Mordekai kulilia Mwenyezi Mungu na kuomba Mwenyezi Mungu amuonyeshe huruma zake, usiku mmoja Mwenyezi Mungu akafanya mfalme asipate usingizi. Na wakati alikosa usingizi akaitisha kitabu kile ambacho kilikuwa kinanakiliwa mambo ya kale, the Chronicle book. Na katika kitabu kile Biblia inasema kulikuwa kumenakiliwa matendo ambayo Mwenyezi Mordekai alikuwa amefanya kwa sababu tu ya Mwenyezi Mungu. Because Biblia inasema ya kwamba wakati Mordekai alifichua jama ya kuuawa kwa mfalme, yeye alienda akafichua ile jama na akarudi kwenye lango la mfalme ambapo alikuwa anakaa. Hakutaka chochote. He did that just because of God. Alikuwa na roho ya Mungu, ndio maana alifanya jambo lile. That is the same way you have been doing to me every time I ever came hapa kwa social media nikiwaomba usaidizi na nikiwalilia mnisaidie ili niweze kuenda kwa hospitali. Mmekuwa mkifanya yote ambayo mmekuwa mkifanya, not because you wanted anything in reward, but just because of God. That is my prayer tonight, ya kwamba matendo yale ambayo mmeishi kufanya na Mwenyezi Mungu akubali kuyanakili katika kitabu cha kumbukumbu, ya kwamba kila wakati na kila dakika ambao mtawahi omba Mwenyezi Mungu na mtakapolilia Mwenyezi Mungu, mkitaka usaidizi kutoka kwake, mkitaka kuona huruma zake katika maisha yenyu, iwe ni kupitia ndoa zenyu, jamii zenyu, familia zenyu, watoto wenyu na kazi za mikono yenyu, Mwenyezi Mungu na aishi kuangalia kitabu cha kumbukumbu, ya kwamba kuna wakati nilikuja hapa nikalia nikiomba munisaidie niende hospitali, ukaamua kufunga uniombee hata kama hunijui, ukaamua kujinyima unisaidie na kile ambacho Mwenyezi Mungu alikuwezesha nacho. Mwenyezi Mungu na aishi kuangalia yale katika kitabu cha kumbukumbu, na ni ya kwamba katika kila wakati na katika kila jambo ambalo mtawahi omba kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu na awajibu. Mwenyezi Mungu aishi kuwapenda na kuwaonyesha huruma zake za kipekee. Nyinyi muishi kuwa watu wa Mungu na yeye aishi kuwa Mungu wenyu daima na milele. Mwenyezi Mungu kama anavyoishi na kutawala milele na milele, aishi pamoja nanyi na maisha yenyu na watoto wenyu na kazi za mikono yenyu milele na milele. Mufanikiwe katika kila hali ya maisha yenyu. Mwenyezi Mungu awangazie uso uliojaa tabasamu na upendo wa kipekee. Ni safari ilikuwa refu na ngumu ya miaka 7, lakini tumeshinda vita na ni wakati wa kushukuru Mungu. Jumapili hii tunayoamkia, Jumapili hii inayokuja tunayoamkia, na waalika nyinyi nyote, na ninaomba Mwenyezi Mungu hata ikawezekana sisi zote online family ambao tumekuwa tukipigana hii vita na tukisaidiana vile ambavyo Mwenyezi Mungu alikuwa amekuwezesha kusimama katika ile pengo ambayo Mwenyezi Mungu alikuwezesha. It is my prayer kama hata Mwenyezi Mungu anaweza tuwezesha sisi zote tukusanyike, tuambie Mungu asanti. Tutakuwa na Thanksgiving service pale Priesthood Fellowship Church Headquarters Kahawa West. Tutakuwa tukiongozwa na baba yetu His Eminence Emeritus Dr. JJ Gitahi, na mimi nawaalika nyote, nawaalika nyote Jumapili hii tunayoamkia tuambie Mungu asanti. Tulililia Mwenyezi Mungu akaona ni vyema atuonyeshe huruma zake, akaona ni vyema atujibu maombi ambayo tulimuomba. Tukusanyike sasa tumwambie ni asanti. Jumapili hii tunayoamkia, na tutakuwa pale Priesthood Fellowship Church Headquarters Kahawa West. Tutaongozwa na His Eminence Emeritus Dr. JJ Gitahi.
Tutakuwa na maaskofu wengine ana team of clergy wengine watakuwa pale, na sisi zote watu wengi, sisi zote as online family at large, all protocol observed. I wish to humbly welcome all of you. Mkuje tuambie Mungu asanti. And I want you to always know that I love you so much and I always pray for you so much every day. One thing I want to unveil to you today, na kuanga nimeandika majina ya watu wengi ambao wamekuwa wakinishikilia, na kuna lile ambao huwa naambia Mwenyezi Mungu kuhusu nyinyi kila wakati. Every time najiona niko sawa, niko na afya mzuri na niko na amani, there's always what I tell God about you. Na jioni njema hii naomba Mwenyezi Mungu katika kila hali, katika kila jambo, katika kila ombi, katika kila hitaji, Mwenyezi Mungu na akubali kuwaitika na kuwatimizia kwa sababu ya huruma zake alizoahidia kanisa lake takatifu. Nawaombea Mwenyezi Mungu awaangazie uso wake uliojaa tabasamu na upendo wa ajabu na wa kipekee. Nayo amani ya Mwenyezi Mungu isiyoeleweka na binadamu na ufahamu wake iishi kuwa pamoja nanyi na familia zenyu na watoto wenyu, maisha yenyu na hali zote za maisha yenyu daima na milele. Na Mwenyezi Mungu aishi kuwapenda na upendo wa kipekee anavyopenda kanisa lake takatifu. I pray that may God bless you so much. Hiyo wimbo, yeah, it is true. Hiyo wimbo, even myself, wakati nimekuwa nikiimba hiyo wimbo, hapana, don't say you are tired of living. Hiyo wimbo ambayo nimekuwa nikiimba, it was a prayer. And mimi nilianza kuhudumia Mwenyezi Mungu nikiwa na 16 years. I turned 17 nikiwa kwa huduma ya Mungu, na ukafanyika muujiza na ombi ambalo nilitembea nalo katika jangwa ambao nimepitia. So it has been a prayer, even though it is a song, it has also been a prayer to God. Na kwa kweli Mwenyezi Mungu ametuonyesha huruma zake na ametujibu maombi yetu. We have all reasons to say thank you to God. We are short of words because we don't have enough words to say thank you and to express our gratitude to God. Same way that I don't have enough words to express my gratitude to you because of what you have been doing to me. God bless you so much. And may God never forget whatever you have done, whatever you have been doing for me ever since I came on these platforms of social media from day one. Na kesho Mwenyezi Mungu atuwezeshe sote tukusanyike pale Priesthood Fellowship Church Kahawa West. Tuambie Mungu asante. It will be my best moment. Mungu akatuwezesha tukutane sisi, tuonane, tuseme ni sisi ambao tumepigana hii vita na ni sisi ambao tumeshinda hii vita. How I wish Mwenyezi Mungu anaweza tuwezesha tukutane pale tuambie it has been a long journey, and mimi siku moja I will narrate detailed, a very detailed information, muelewe kweli imekuwa ni mapito mazito na kweli kuna kazi mumefanya ya kuniombea Mwenyezi Mungu na kunishikilia vile ambavyo Mwenyezi Mungu aliwawezesha. You might think whatever you have been doing or whatever you did ilikuwa tu ni jambo ambalo ulichukulia kama kawaida, but no. Hiyo ilikuwa ni dhabihu ambayo ilikuwa ni ya kipekee ulifanyia Mwenyezi Mungu, and because of that Mwenyezi Mungu na aishi kuinakili kwenye kitabu cha Kumbukumbu. Katika siku yako ya kuhitaji uso wa Mungu na kuhuruma za Mungu, Awe anaangalia kwenye kitabu cha kumbukumbu, anakuitika kwa haraka na anakujibu kwa haraka, wewe na watoto wako na kazi za mikono yako na kila hali ambayo inakuhusu wewe na maisha yako. Na yule ambaye anasema amechoka, usichoke, kwa sababu kuna Mungu ambaye anasikiza kilio chetu. Wakati mwingine tunahisi kana kwamba tumeishiwa na nguvu, wakati mwingine tunahisi kana kwamba tumefika mwisho, wakati mwingine tunahisi kana kwamba ni kama tumesahaulika. But there's one thing I came to realize about God. At times he keep quiet just because he wants to see us. What are we saying? Are we still positive? Do we still believe in him wholeheartedly? Do we still trust him wholeheartedly? At times he may keep quiet just because anataka kuona kama kweli umesimamia na ule msimamo wa kumpenda na kumwamini bila kusita, bila kutizama upande na bila kutizama nyuma. Kwa hivyo jipe nguvu na uwe na nguvu. And my prayer this evening to whoever might be going through any predicament, to whoever might be going through any agony, to whoever might be going through any calamity, to whoever might be sick, to whoever might be in need of anything yenye unaomba kutoka kwa Mwenyezi Mungu. I want to say this prophetically in Jesus' mighty name, ya kwamba jioni hii na iwe ni jioni yako ambao Mwenyezi Mungu amekuitika na amekujibu na amekutimizia in Jesus' name. May you never cry again. May you never cry again. May you never be put to shame again. Usiwahi onekana aibu yako, usiwahi onekana uchi wako. Usiwahi jipata kwenye jangwa tena, usiwahi jipata kwenye machungu tena. Mwenyezi Mungu na asitishe na afike kikomo jioni hii katika jina na damu takatifu ya Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. So mine was to just say thank you to all of you, my online family at large. Kesho tukutane Priesthood Fellowship Church headquarters pale Kahawa West. Tutakuwa pale na wachungaji wengi, maaskofu. Tutakuwa familia yetu yote ya online family. And actually tutakuwa na online family. And actually tutakuwa na jua I'll come with a program. I want to start a program na theme ya ile program itakuwa ni Restoring Wounded Soldiers of God to Work. Restoring Wounded Old Soldiers of God to Work. I'm coming with that program kwa sababu kile ambacho nimebakia kufanya dunia hii ni kufanya kazi ya Mungu na kuhubiri injili yake, kushika watu wake mkono na ku give hope to his pupils. And I would say you might not know much about John Paul, but just because of the little that you know, you have known about me, hata kama ulikuwa unahisi you want to give up, please don't give up. The little you know about John Paul, wacha naikupe a reason why you are going to continue pressing on. Because I want to tell you this evening that God is coming. God have answered your prayer. God have heard your cry. God have blessed you. God have healed you. And I want you to say amen, because Mungu amekuponya jioni hii. Mungu amekuitika jioni hii. Mungu amekujibu jioni hii. Mungu amekutimizia jioni hii. Mungu amefanya kile ambacho ulikuwa unaona kana kwamba hakiwezekani jioni hii. Mungu amekutegulia mitego ambao haukuwa unaielewa na kuifahamu vyema jioni hii. Mungu amekubomolea milima yote jioni hii. Mungu amekuzika mabonde yote jioni hii. Mungu amekuondolea every kind of darkness in your life this evening. In Jesus' mighty name.
I pray that may God love you all as he loves his holy church. Mwenyezi Mungu awapende anavyopenda kanisa lake takatifu. God bless you so much. Mimi naitwa Apostle John Paul Moses Macharia Muriithi na ninawapenda sana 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 sana. Tukutane Jumapili hii tunayoamkia pale Priesthood, tuambie Mungu asante. God bless you so much. God bless you.